Talaka imehalalishwa, ni mashrua, yani iko katika dini kwa sababu fulani, kwa sababu ya kuja kutibu, ni ilaji ya maradhi fulani. Haikukusudiwa ile kuwa ni ghaya katika nafsi yake, sio lengo kabisa. Lakini kukitokea matatizo ambapo sasa ile ndoa haiwezi kupatikana malengo yake, badala ya watu kuumizana, kukaa katika ndoa ambapo hakuna sakina, hakuna mawadda, yani mapenzi, hakuna kuhurumiana, basi ndio kaambiwa dawa ya hili, baada ya kutafuta sulhu, kupeana nasiha, haikupatikana, haikufua dafu, sasa ndio dawa ikaletwa hapa. Angalia, je, katika sheria ya Kiislamu hukumu ya kukatwa kiungo ni nini? Unaambiwa ni haramu. Kiungo chochote cha mwanadamu kukatwa au kumwagika damu ni haramu. Kumetokea dharura, matibabu yaliyoko ni kukatwa kidole hiki ambacho kinaanza kuoza. Sema naam, mashrua. Kwa sababu ya nini? Ndio dawa, hakuna dawa nyingine isipokuwa kuondoa hili. Kwa hivyo talaka ni kweli ni kitu ambacho si kizuri, lakini kimeshuruishwa katika Uislamu ama kimekubaliwa katika Uislamu kama dawa ya ndoa ambayo haijafaulu watu kuweza kutengana. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu sio dhalim, kwa sababu yenyewe amesema Mwenyezi Mungu wa ma ana bidhallamin lilabid. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi ndefu amesema nimeharamisha dhulma na nimejiharamishia mimi mwenyewe na baina yenu msidhulumiane, fala tadhalamu. Kwa hivyo haiwezekani kabisa kuwa ni dhulma ndani yake, bali ni dawa